Viatu pia walikuwa wakikanyaga bila viatu.
Na mtazamaji, kunradhi kwa mkanganyiko huo. Hiyo ni taarifa kuhusiana na kaka wawili kule kaunti ya Kwale katika eneo la Mwachema ambao wanashindwa kupata karo ya kujiunga na gredi ya 10. Tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo kikamilifu hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie taarifa ya hapo awali ambapo baada ya tangazo la Rais William Ruto pamoja na Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi wote wa gredi ya 10 wanafaa kuripoti shuleni hata bila kuwa na karo au hata sare za shule. Wanafunzi 300 kutoka mtaa wa Mathare wana sababu ya kutabasamu baada ya kila mmoja wao kupata ufadhili wa karo ya shilingi 6,000 ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao katika shule tofauti nchini. Baadhi yao wanatarajiwa kuripoti shuleni baada ya kuchelewa kuripoti kutokana na ukosefu wa karo.
Kuenda kwa chief's office nione kama hata naweza pata msaada, sikupata. Nilienda kwa MCA wangu na bado sikuweza kupata msaada wowote. Namwambia asanti sana kwa kunipea mwanzo, kwa kunionyesha njia sasa at least mtoto wangu ataingia shule.
Nilishukuru sana. Nilipeleka vitu zake za shule na nikabarikiwa kupata check 6,000, kitu yenye sikuwa natarajia. In fact tulikuwa tumejua maybe inaweza kuwa 2,000 au 5,000, lakini amenisurprise nikapata 6,000, which means school fees ya Clara this term sitakuwa na uzito sana.
Niko na furaha mingi maana nimepata cheki ya 6000. Nilikuwa na deni kubwa over 30,000 shule. Kwa hivyo hii project Moa amefanya kusaidia kama sisi single mother, kama mimi ni single mother watoto watatu, amefanya kitu imetupeleka a step ahead.
Unless you're new to Kenya, it's all about corruption. That is what is killing education, because what is needed to fund education is not a lot. But when you divide the fund into 10 different types, then it loses its meaning. The president has his kitty, the MCA has his kitty, the MP has his kitty, the governor has his kitty. If all those funds could be consolidated somewhere, then education will definitely be free.